Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد.
Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur.
يا الله.
Allahumma aghni kulla faqir.
يا الله.
Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla 'uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fuka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasid min umuri almuslimin. Allahumma shfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil-Qur'ani sadri واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم وإياي فارهبون. صدق الله العلي العظيم. Tuko katika taarifat, maelezo ya maneno ambayo yahusika na mada yetu, kiwa zaidi ni maneno mawili na mengine ambayo tutajaliza. Neno Banu Israila ni nani na kwa nini wakaamkuliwa kwa jina hili la Banu Israila? Pia neno Alyahudu au sisi Kiswahili tunanena Mayahudi ni nani na kwa nini wakaamkuliwa jina hili? Kisha pia tutajaliza baadhi ya maneno mengine ambayo yametumika sawa kwenye Qur'ani au yamezaliwa katika karni hizi za mwisho, kama neno la as-sahyunia, so tutasema uzayuni. Pia tutajaribu kuangalia tofauti kama nilivyowaambia jana. Sasa jana tulizungumza kwamba Banu Israila ni neno limezoundwa na maneno mawili, Banu wana na Israil, na pia nikaeleza Israil kwa mtazamo wa Kitaurati, ya wanamuita ni mshindi wa Mungu au aliyemshinda Mungu ama aliyemwangusha Mungu, kwenye kisa maarufu cha kikhurafa nilokieleza jana. Lakini kupitia mufassirina wa Kiislamu katika Qur'ani na kupitia baadhi ya hadithi kama hadithi aliyopokewa Ibnu Abbas alipoulizwa pia kuhusu ni nini maana ya Israil, akanena ni Abdullah. Yani Isra ni abdu na il ni nini? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna hadithi pia imenukuu mjadala fulani uliotokea baina ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na baadhi ya Mayahudi. Kwa hadithi hii pia ameipokea ni Ibn Abbas. Hadithi yasema, hadarat isabatun min alyahudi Nabiyallahi sallallahu alayhi wa alihi faqala lahum, kuna kundi la Mayahudi lilikuja kwa Mtume kumtembelea. Katika kuketi kuzungumza, Mtume akawauliza masuala haya, akawaambia, hal ta'lamuna, je, mwayua nyinyi, anna Israila, kwamba hoyo Israil Yaqubu ni Nabii Allah Yaqub. Qalu Allahumma na'am, akasema ndiyo.
Ni kweli kabisa, Israili ni nani? Ni Yaqub. Faqala an-nabi, Mtume akawaambia, Allahumma fashhad, e Mola shuhudia. Kisha endelea Ibn Abbas asema, inna Israila, ukinena neno Israil kaqaulika Abdullah, ni kama kunena nini? Abdullah. Maneno haya ameyapokea Ibn Kathir katika tafsiri yake. Kwa hivyo Banu Israil ni wana wa Yaqub, na wana hapa kwa maana pana, si wana alowazaa moya kwa moya, wana yani kizazi chake, wajukuu pia, waila sio wale 12 peke yake, wajukuu. Na mpaka leo kama kipo kizazi chake tutasema hawa ni nani? Ni Banu Israil, hawa ni wana wa Nabii Allahi Israil. Pia jana nikazungumza kwa nini Nabii Allah Yaqub akamkuliwa Israil, jina lake lilikuwa ni Yaqub, kwa ile daraja ya ubudia. Sitarudia, nimenena. Suala la mwisho katika hii Israili, kwa nini mara nyingi Mwenyezi Mungu amependa kuwaita kwa jina hili katika Qur'an? Yani lau utarudi, jaribu ufungue mswahafu uziangalie aya ambazo Mwenyezi Mungu awazungumzia Bani Israili, ima kuwaita moja kwa moja ama kuwa address wao pia moja kwa moja. Alikuwa apenda sana kulitumia ina hili, ya Bani Israil, Suratul Baqara, ya Bani Israil pia tena Suratul Baqara, ile ya kwanza aya 40, ya pili aya 122. Sal Bani Israil, Baqara 111. Alam tara ila almalai min bani Israil wa rasulan ila bani Israil wa laqad atayna bani Israil wajawazna bi bani Israil wakadhalika, aya nyingi. Kwa nini? Kama nilivyowaambia siku ya kwanza katika utangulizi, taifa la Bani Israil wakati fulani lilikuwa ni taifa limetaguliwa na mbingu na limepewa jukumu kubwa la kuendeleza risala za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi. Na akawa Mwenyezi Mungu mara kwa mara atumiliza mitumi wanaotokamana na taifa hili, Yaqub, Yusuf, Musa, Shuaib, Daud, Suleiman, Yahya, Zakaria. Hawa wote ni manabii wa nani? Wa Bani Israil. Na utukufu wao, napenda kidogo hapa murudi tena katika masala ya ukabila na utaifa. Katika Uislamu nasaba peke yake haina mchango wowote katika ubinadamu wako na katika dini yako. Kuamkuliwa wewe ni mwane fulani ama wewe ni nasaba fulani, hakuna. Kama nasaba ndio ikusafirishe, hakuna katika Uislamu. Na lau ilikuwa nasaba na baba yaweza kumsafirisha mtu, ingemsafirisha Abu Lahab. Abu Lahab ni ami yake Mtume, ni ndugu yake Abdallah, ni mwane Abdul Muttalib. Kwa hivyo kitu tukiweke kando, lakini tusitanganye mambo. Je, kwa jumla, sitaki kusema nasaba ya kina fulani, kwa jumla wazazi na nasaba wanao athari fulani kwa mustakbali wa kijana kwa jumla. Sayansi imekubali maneno haya, sayansi imekubali. Jana hapa daktari akituambia moja katika sababu za maradhi ni kurithi, kama maradhi ya sukari, kama maradhi ya kensa, waliyadhu billah, na mengine mengi. Moja katika sababu zake maradhi haya husababishwa na nasaba. Nasaba yaweza kusababisha nini? Maradhi. Sasa suala liko hapa, ikiwa nasaba yaweza kusababisha maradhi, kwa nini nasaba pia isiweze kusababisha mafanikio? Na elimu ya genes leo, ilmu jinat waiita, ina mazungumzo marefu kuhusu masala haya. Kumbuka mmoja katika maulamai amekufa miaka ya nyuma, si mbali sana, miaka 10 na kitu hivi, alikuweko Tehran, jina lake aitwa Ayatullah Sheikh Muhammad Taqi Falsafi. Sheikh Muhammad Taqi Falsafi alikuwa ni oreta mzuri sana, hata zitabu zake zingi hakuandika kwa kutunga, ni lecture zake wanafunzi wake wamezikusanya, zimechapishwa zitabu. Katika zitabu zake ana series huyu ya age za watu. Ana kitabu juzu mbili akiita At-Tiflu baina alwiratha wat-tarbiya, kijana anavyoathirika kiurathi na kimalezi, ipi ina nguvu? Ajadili katika juzu mbili, ajadili ipi ina nguvu katika kumwathiri kijana baina ya sifa anazozirithi na baina ya malezi anayopewa. Kitabu juzu mbili. Ana cha pili anakiita Ashabab baina al-aqli wal-atifa, barobaro wakiwa katika mvuto wa nguvu mbili, akili na hisia, emotion zile atifa. Ana na cha tatu cha ashaykhuha walkuhula, cha wazee. Mwandishi mzuri sana, sijui kama zitabu zake zimefasiriwa ama, maanake zenyewe ni za Kifursi kisha zimefasiriwa Kiarabu, sijui sasa zitakuwa zimefasiriwa Kizungu, lakini ni zitabu wafaa Waislamu wazisome. Huyo aeleza ndani ya kitabu chake cha kwanza Atiflu baina alwirathati watarbiya, nadharia, anukuu maneno ya maulamai wataalamu wakubwa wakubwa wanaothibitisha kwamba nasaba ina mchango mkubwa kwa taathari katika maisha ya mwanadamu, na dini ya kubali hivyo. Na kuna hadithi, aya kadha wa kadha na aya za Qur'ani zaeleza hivyo kwamba nasaba mzuri au nasaba mbovu. Na napenda munifahamu vizuri, musinisikize kwa misamiati ya mitaani. Mzuri kwa mujibu wa Qur'ani na mbovu kwa mujibu, si nasaba mzuri kwa maina. Nasaba mzuri namaanisha nasaba ambao wazazi wameshika dini, hawana tabia mbaya katika nyenendo zao. Nasaba ile iwe huku yahesabiwa ni waungwana ni nini, ile ni nasaba mzuri. Na ndio utaona mamama wa mitumi walikuwa ni watumwa wengine, lakini ni watumwa wanaotoka kwenye nasaba safi. Nabii Allah Ismail mamake alikuwa ni nani? Si muungwana kwa lugha yetu, ni nani? Ni mtumwa. Situambiwa sisi kwamba Sara mkewe Nabii Allah Ibrahim alikuwa tasa, hazai, watamani kijana. Akamwambia Nabii Allah Ibrahim, mtukue huyu kiakazi chetu mtie Suriani. Kiakazi akiitwa nani? Hajara. Henda Mwenyezi Mungu akatupa nani? Mwana. Hajara akatiwa Suriani kama kiakazi, akazaliwa Ismail ambaye ndiyo msingi wa kuondoshwa utumi kwa Bani Israil kupekwa kwa nani?
Kwa Waarabu ni Ismail. Mamake Ismaili ni nani? Ni kiakazi. Na tarikhi ndefu katika watukufu wa Ahli al-Bait ambao akubaliwa na Waislamu wote. Ondosha ikhtilafu ziliyoko kwamba wengine hunena ni imamu, wengine hunena si katika maimamu, ni mtu mwema, lakini wote wakubaliana ni mtu mwema wote. Some mtakaye, mwanachuoni mtakaye, akifika kwa Imamu Zainul Abidina atakupigia saluti mpaka ule mwenye tawassul anena ilahi bizainil abidina Ali, ametawassal na Zainul Abidin. Iko kwenye Nabahani ile wasila ya pili, saaltuka ya maulaya, ametawassal na Imamu Zainul Abidin. Mamake Zainul Abidin ni nani? Kiakazi. Katika mateka walotekwa katika jeshi la Fursi, mabinti wa Yazdajird, mabinti wa mfalme wa Fursi walipoetwa, ndipo akatukuliwa na Imam Hussein, ndio akazaliwa Imamu Zainul Abidin. Na ndio katika majina ya Imam Zainul Abidin huitwa Ibnul Khayrain, Ibnul Khayrain, mwana wa watukufu wawili, huku atoka kwenye ubwana wa Kiarabu na huku atoka kwenye ubwana wa Kifursi. Wakadhalika nataka nije nasaba inao mchango jamani, na ndio hata juzi katika hafla hapa mmoja katika wanafunzi wetu alitutolea hutuba hii, hadithi maarufu, ikhtaru, Mtume asema ikhtaru linutafikum, tagueni mbeu zenu mutatia wapi wakati mkienda kuoa. Kwa nini? Fa innal irqa dassasun, hakika kishipa hupenyeza. Yani tabia yaweza kutoka kwa babu yake babu ikapenyeza ikatoka kwa nani? Kwa kijana. Na baadhi ya hadithi Mtume asema alkhalu ahadu dhajiain, mjomba pia yuwashiriki kitandani kutengeneza kijana. Mjomba, yani mjombake mkeo, wakati kukitengenezwa kijana kitandani, asema pia na yeye hufanya nini? Hushiriki. Yani kuna genes zafanya nini? Za penyeza. Na haya ni maudhui marefu pia yataka mada yake. Sasa utukufu wote walonao hawa Bani Israil, chanzo chake jana nimewaambia ni Nabii Allah Yaqub ambaye amemrithi Nabii Allah Ishaq ambaye amemrithi Nabii Allah Ibrahim. Angalia mitumi waendemene, babu mtumi, kijana mtumi, mjukuu mtumi, vijana wanaotoka nyumba hiyo wanaotarajiwa wawe ni kina nani? Lakini napenda kuambia pamoja na kwamba nasaba na wiratha zinao athari, lakini si final. Aweza mtu akakiuka zote, ima akatoka kwenye famili njema akawa muovu, na ima akatoka kwenye famili mbovu akawa mwema. Na ndio mshairi wa Kiarabu asema, wa Musa rabbahu Jibrilu kana kafira, wa Musa rabbahu Firaunu kana muslima. Musa alotoka kwenye nyumba ya Firauni ndio alioongoza mapinduzi ya tauhid, na Musa alolelewa na Jibrili ndio alioongoza kuabudiwa kigombe. Musa Samiri ule alowatengenezea kigombe siku ile, ule ameewa na Jibrili. Ule alitokea matatizo kwa Mungu anavyompenda, akamwamrisha Jibrili aende akamwangalia, mtekea kwa hana wazazi. Ndio alioongoza shirki ulimwenguni. Na huyu Musa alotukuliwa kwenye kisanduku mpaka akaenda akaingia kwenye nyumba ya nani? Ya Firaun, alonena ana rabbukumul, ndio alokuja kuiangusha hiyo ana rabbukumul a'la ya aliyemlea.
Hii inamaanisha mtu aweza kuasi nasaba, mtu aweza kuasi malezi, mtu aweza kuasi mazingira. Pamoja na kwamba zitu hizi zitatu ni katika element muhimu za kutengeneza personality ya nani? Ya mtu kielimu. Sasa Bani Israili kama sisi, ukitaka kumkejeli mtu ama kumsifu, Waarabu wanaita taarifu. Ni kama mtu awe atoka kwenye famili kubwa au babake ni nani? Ni mtu maarufu, na akawa hufanya mambo yasokuwa barabarani. Katika ndia moya ya kumkanya ni kumwamkua kwa ina la familia yake, mwambia mwana wa fulani. Yeye mwenyewe anaweza kuiona mathalan, yeye uvae chupi tu utembea barabarani, kisha ukamwambia mwana wa fulani, yani wewe mwana wa al-allama, wewe fulani bin fulani, au mwana wa kina fulani. Sitaki kutaja majina ya watu kwa sababu ikaita tashwishi. Ima ukamtegemeza kwa babake ama kwa nasaba yake au kwao, kukiwa kuna ina kwao fulani. Mujarradi wa kumwamkua ina lile ni message wampatia kwamba wewe ulipo sipo. Yani Mungu atulinde, Mungu awalinde vijana zetu. Mfano, mkora kumdirika mtu ba kijana ba, ukamwambia mwana wa fulani, wewe uko hapa hapa, si kwenu, si katika sehemu zenu hizi kuweko nyinyi hapa. Na hili ndilo alikuwa akiwapiga Mwenyezi Mungu Mayahudi mara kwa mara, akiwaambia ya bani, kumbukani nyinyi mbana wa nani? Mbona muko kwenye mstari hunu? Nyinyi ni katika taifa mulotaguliwa kuleta ukombozi katika ulimwengu, kuleta wahi na kuleta mageuzi. Nyinyi mababu zenu ni Ibrahim, ni Ishaq, ni Yaqub. Nyinyi ni wana wa Israil alobadilishwa jina kutoka Yaqub kwa kumtii Mwenyezi Mungu na kwa kupanda daraja akaitwa Abdullah. Nyinyi ni wana wa huyu. Mambo gani haya mfanyayo? Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukani neema ambazo mimi nimewaneemesha. Wa anni faddaltukum alal, musisahau kwamba mimi nimewafanya nyinyi ni bora. Sikuwafanya ni bora kupitia kabila lenu wala taifa lenu. Kuna juhudi za mababu zenu zimefanywa. Enzi mulionayo ni kazi iliyofanywa na babu zenu, musiangushe enzi hii, si kwa sababu ya kabila yenu. Maanake pia isifahamike ile anni faddaltukum alal alamin, kwamba mimi nimewafadhilisha nyinyi Bani Israila kuliko wengine, kwamba kabila lenu ni bora kuliko kabila lingine. Ni kinyume na mafundisho ya mbingu. La fadla li arabiyin ala ajami, hakuna ubora wa kabila kwa kabila, la, lakini kabila laweza kupata ubora kwa kazi ilotendwa na waasisi wa kabila lile na waliotangulia katika kabila lile, wakalipa jina lote jina. Lilindeni jina lenu. Ndio ambia ya Bani Israila, kumbukani neema mulizoneemeshwa. Hii ndio moja katika sababu ambayo wanazuoni watuambia, nikiwasomea maneno ya Ibn Kathir, sherehe yote niloitaja niwafupishie maneno ya Ibn Kathir sasa muweze kuyafahamu. Katika kitabu chake alipotupa suala hili, kwa hikma gani Mwenyezi Mungu awaita sana Mayahudi Bani Israil, akanena hivi: wayunadihimullahu biabihim, na Mungu apenda kuwaita mara kwa mara kwa jina la babao, yani Israil. Kwa nini? Kaannahu yaqulu lahum, ni kana ataka kuambia, kuwafupishia message, Ya bani al-abdi salih al-muti'i lillah, nyinyi wana wa mja mwema alokuwa akimtii Mwenyezi Mungu, kunu mithla abikum, kuweni kama babenu, fi mutabaati alhaq, katika kufuata haki. Kama wewe ukiingia kuomba una shida, ukaingia kwa kijana, badala kumuita kwa jina lake ukamwambia yabna alkarim, wewe babako alikuwa mkarimu bwana, maana yake ataka na yeye atoe, sio? Jamaa hutumia sana hizi katika uslub. Utasikia mtu kwambia bwana, wewe babako alikuwa ni mtu akipenda watu bwana. Na wewe unataka ufanye nini yani? Maana ya maneno haya nini? Na wewe kuwa kama babako. Unenwa sana yabna alkarim if'al kama kana, ama wewe babako alikuwa shujaa bwana, na maana yake wewe utakufanya nini? Pambana. Wa hakadha. Anenao maneno haya ni Ibn Kathir, asema kama taqulu yabna alkarim if'al kadha yabna ash-shujaa bariz al-abtal, au tanena yabna al-alim, wewe babako alikuwa mwanachuoni, utlubu al-ilma, mbona wewe uketizie usomi? Wa nahwi dhalika, na mfano wa hilo. Mwisho amaliza Ibn Kathir afunga maneno yake anena wa min dhalika aidan, na mfano wa hayo ya Bani Israili ni aya ya Mwenyezi Mungu, dhurriyata man hamalna ma'a Nuhin innahu kana abdan shakura, kizazi kilichotiwa jahazini kikaokolewa pamoja na Nabii Nuh, kuweni kama Nabii Nuh. Kwa nini? Innahu kana abdan shakura. Nitatosheka hapa kuhusu Bani Israil, na nataraji kwa kadri ya Mungu alivyonipa uwezo wa kubaini, tumetoka na fikra sasa. Tukinena neno Bani Israil twaelewa twanena nini, ni nani, maana yake nini, kwa nini wakaitwa jina hili, na kwa nini mara kwa mara waitwa kwa jina hili katika Qur'an. Twende kwa Yahudi, neno la pili, al-Yahudu. Taban hili ni namba mbili. Kwa nini nimeliweka namba mbili? Kwa sababu Bani Israila limetumika mara, jana niliwaambia 40, wengine wanena 41. Limetumika mara 40 au 41, lina idadi kubwa. La pili lake ni Alyahudu, limetumika mara 7 au 8, au si ya shaka, ni ya ikhtilafu. Takuja kuambia kwamba baina ya neno Yahudi na Hadu ni sawa ama si sawa, yote yatanganywa ama hayatanganywi, tutakuja kuyaona mbele. Kwa hivyo hii au na unena 7 au 8 si ya kushuku kwamba sina hakika, ni ya ikhtilafu. Kuna baadhi ya matamko ya kusudiwa Yahudi ama haikusudiwi Yahudi. Neno Yahudi, mambo ya kitaalamu kidogo sasa mtanivumilia. Kwanza wanazuoni wa tafsiri ya Qur'ani wamekhtalifiana kimsingi kuhusu suala hili. Katika lugha ya Kiarabu, maina peke yake haingii kwenye zitendo wala harufu, yagawanywa mara mbili. Kuna maina huamkuliwa ismun jamid, kuna na maina huamkuliwa ismun mushtaq. Si magumu ya mambo, nikiwaeleza mtayafahamu. Wanamaanisha nini wakinena mushtaq? Wanamaanisha ni ina limetolewa kwenye kitendo ambacho kina maana kikabadilishwa kikafanywa ina. Mfano, unapomuita mwanao Qasim, unapomuita mwanao nini? Qasim. Tukiliangalia neno Qasim katika lugha ya Kiarabu, kabla hajaitwa mwanao Qasim, lina kitendo chake chatumika na kina maana kwenye lugha ya Kiarabu. Qasama yaksimu qisman, na inamaanisha kugawanya. Sijui mmenielewa vizuri sana. Qasama amefanya nini? Amegawanya. Na utalipata neno ahum yaksimuna rahmata rabbika la uqsimu bihadhal Balad. Hizi zote ni maneno yatokamana na neno gani? Kasama. Sasa ina hilo katika lugha ya Kiarabu huitwa mushtaq. Sawa mpaka hapa jamani? Vile vile mfano wa pili kwenye mushtaq, ukimuita mwanao Harith, Harith, tunakwambia hilo ni ina mushtaq. Kwa nini? Kwa sababu neno Harith lina asili ya Kiarabu, nasema haratha yahruthu harthan, lina maana ya kulima. Hata ile nisaukum harthun lakum, sio neno harthun pale latokamana na nini? Hilo harth. Kana hiyo ni mushtaq. Sasa siku zote ukipata neno mushtaq una haki ya kuuliza suala, maana yake nini? Napopataka ni hapo. Mfano ukiniambia mwanao umemwamkua nani? Mimi nikakwambia nimemwamkua mwanangu Fatih. Ukaniambia maana ya Fatih ni nini? Mando nitauliza Fatih ni mushtaq ama ni jamid? Bila shaka Fatih ni nini? Ni mushtaq. Asili yake limetokamana na nini? Fataha. Kwa hivyo linao maana mwenye kufungua au mfunguzi. Lakini upande wa pili kuna maina huitwa ni jamid. Maina jamid hayana matimbuko, na mara nyingi maina haya huwa asili yake si ya Kiarabu kamwe, mara nyingine, si kila mara, na hayana maana, hayafasiriki. Asad, Asad Kiswahili nitafasiri ni simba, lakini neno asad katika lugha ya Kiarabu halina fiili, hakuna fiili asada yasudu ya hakuna. Kwa hivyo ukiniambia hili neno asad latokamana na nini, halina asili. Waarabu wameliweka tu asad, maana yake ni halina maana, ni ina la huyu mnyama, lakini halikuzingatiwa maana nyingine yoyote. Kwa hivyo unapopambana na ina kama hilo, huna haki ya kuuliza maana yake nini. Nafikiri mmenielewa jamani. Kama asad. Kuna mengine sasa wanazuoni wana ikhtilafu, kama Jaafar. Jaafar wengine wanasema asili yake ni nahar, ni mto. Wengine wanasema ha. Haya, niwape mfano practical sasa wa kidini wa ikhtilafu ya jamid. Taban mtanisamehe, lakini nafikiri mwafaidika na hizi zitu. Saa nyingine lazima tusomeshane, hataki darasa la kupumbaza saumu, sio? Allah nimewahi kuwaeleza na leo nitaka kuwapa faida hii. Wanazuoni wa Kiislamu wamekhtalifiana kwamba hufaa kulifasiri neno Allah ama haifai kwa lugha yoyote, ukilitamka litamke nini? Allah. Wengine wamenena lifasiriwe, ndio wale wanenao mwenye ezi Mungu. Wengine wamenena lisifasiriwe, libaki vile vile Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio utasikia siku hizi kuna baadhi ya mubalighina na duati wakipanda mimbari kukwambia ye Allah akasema, Allah subhanahu katuamrisha, hataki kulifasiri kwa sababu kuna ikhtilafu hizi. Ikhtilafu zatoka wapi? Kwamba Allahu ni mushtaqun ama ni jamid. Hili neno Allah asili yake ni mushtaq, yani lina asili katika lugha ya Kiarabu, ama ni ismun jamid kama asad. Kwa hivyo ikiwa halina asili halifasiriwi. Kuna baadhi ya wanazuoni wamenena ni jamid, Allah ni Allah. Ukilinena Kiswahili ni Allah, ukilinena Kiarabu ni Allah, ukilinena Kiingereza ni Allah. Kwa hivyo kulifasiri Allah kwa maana ya God ama nini ni makosa, walipoteza. Ni ina lake Mwenyezi Mungu, si ina la Mungu. Sijui mmenielewa jamanini? Ni ina lake Mwenyezi Mungu, si ina la kila kinachoitwa Mungu. God, Mungu ni kila kinachoitwa Mungu utakiita nani? Mungu, kiwe ni cha haki. Ndipo unapofasiri la ilaha, hakika ya amri na shani, hapana mola Apeseo kuabudiwa kwa haki illa Allah. Sasa angalia, kuna tofauti ya ilah na Allah. Ukifasiri ilah ni Mola au Mungu, hata sanamu ni ilah. Hata sanamu waweza kumuita nani? Ilah. Hata Nabii Allah Ibrahim asema alihatakum, ni nani alovunda miola wetu? Lakini hakunena nani alomvunda Allah wetu. Allah mba Waislamu peke yake. Kama kila mtu ana wake ana ina lake, sisi Mungu wetu ina lake ni Allah. Kama wewe ina lako ni nani? Ni Ali, ule ni Muhammad, ule. Sisi Mungu wetu ina lake ni nani? Ni Allah. Sasa nikuulize wewe, kama huwa mkuli wa Faisal, kizungu tutakuwa mkuu hii Faisal, Kiarabu tutakuwa mkuu hii Faisal, ama tutakwenda kulifasiri kwenye lugha? Ina halifasiriwi, huwa mkuliwa lile lile, na Allah ni ina lake hafasiriwi, huwa mkuliwa ina lile lile. Hawa ni ule mrengo wanenao ni ismun jamid. Poleni kidogo nimewachelewesha hapa, sawa mpaka hapa, ili muone wanazuoni wakikhtalifiana, wakhtalifiana wapi, na mambo huelezwa hivi kwa taratibu bila mizozo. Maanake hawa pia kuna wao wameambia hawa makafiri, hawa makafiri, nyinyi mtaingia motoni, nyinyi mtaingia. Haya neno hivyo, waeleze watu ikhtilafu kidogo ziko vipi. Na kuna watu ukinena Mwenyezi Mungu ni shirki hiyo, unaweza kutoka kwenye dini. Sasa tuje kwa hawa walionena Allah ni mushtaq, pia wamekhtalifiana. Sawa, ni mushtaq. Asli ya ishtiqaqi yake nini? Wengine wamenena ni aliha, ya Allahu ilahan al-ilah, kisha ikaondoshwa hamza al-ilah, hamza ya katikati ikaondosha, zikapambana lamu mbili, ikawa Allah. Ha? Ni nini maana ya aliha? Abada. Abada, ameabudu. Kwa hivyo Allah mwenye kuabudiwa, waweza kuifasiri hivyo ikiwa imetoka maana na nini? Na ndio ule aliyotufasiria madrasa akamwambia hapana Mola apeseo kuabudiwa kwa haki, haifasiri ilaha ule. La ilaha, la ndio hapana Mola apeseo kuabudiwa kwa haki. Kwa hivyo ilah ni kinachoabudiwa na al-ilah ni ule Mola anayeabudiwa na Waislamu, ndio hiyo Allah. Na wengine wakaenda kwenye tafsiri zingine zitawadanganiza niziwate watu hapa. Kwa hivyo turudi kwenye mada yetu, Alyahudu. Wanazuoni wameuliza suala, ni mushtaq au ni jamid? Ikiwa utanena ni jamid, haina haja tuulizane maana yake, tufunge ukurasa. Yahudi ni jina lao. Ikiwa utanena ni mushtaq, lazima tutafute asili ya maana yake. Waswahili ni mushtaq, asili yake imetokamana na neno sahil, ufuo, sio? Sahil Kiarabu ni nini? Ni ufuo. Kwa hivyo hawa wameitwa Waswahili kwa sababu walikuwa wakiishi katika ufuo wa bahari. Hiyo ndo maana ishtiqaq. Sasa hawa waliitwa Mayahudi kwa nini? Kama tutakubali ni mushtaq. Kuna kisa kimoya nataka niwatolee, ndio kitawaingiza hapa ndani vizuri. Siku moja kulitokea matatizo kwa Bani Israeli, na nafikiri matatizo yenyewe ya kile kigombe. Ule Musa Samiri alipowatengenezea kile kigombe kwa dhahabu, akatumia sijui huitwa ni physics theories zile alizitumia ule, ikawa kuna upepo fulani ukivuma kile kigombe utoa sauti katika ile aina ya kukitengezea mivungu ndani yake, kikawa sampuli fulani cha vuma kile, kama lile onkulo ile tupigalo sisi dui.
Ule alitumia elimu fulani, akawaambia muona Mungu wenu nena na nyinyi wale. Jamaa kaamini wakaingia tele ni Mungu. Almuhimu kawa balaa kubwa. Sasa ikawa lazima kurudiwa kwa Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Musa akaambiwa atague watu 40 wema. Kuna mtu juzi aliniandikia message akaniambia, ustadhi, hizi numbers zina maana, sijui ukieta uradi ete mara 40, sijui ukiswaliwa maiti wakitimu 40. Zinao numbers, zinao maana. Na moja ni hii, Mungu alimwambia Nabii Musa, tagua watu 40. Kwa nini 40? Katika watu wema, katika kaumu ya Bani Israil, tagua cream, lakini watu wangapi? Wa 40. Muje katika miqati yangu, yani wende kukutana na Mwenyezi Mungu, kuwakilisha jamii yao, kufuta dhambi kubwa sana la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuabudu kigombe. Nabii Musa akawatukua 40 akenda nao kama kawaida yao, hawa krimu. Sasa wasikizeni hawa krimu, kisha mtaiwa huko nyuma kuna nani? Hawa ndo wale swalihina. Wakaenda kule wakapewa instruction fulani za kufanya, wakaiza. Mwenyezi Mungu akaliinua lile jabali la Turi lile. Maana walikwenda Turi Sina, ndipo mahala mwenye Nabii Musa alipokuwa akenda kuzungumza na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaliinua lile jabali yulao likawa limohuwaikiza nsasa nsasa, kama inavyotuambia aya, fa akhadhathumur rajfa, mpaka ile hofu ya kibabaiko ikawatukua. Wakamwambia Nabii Musa, tayari tutafanya ile utaka. Ndio mwisho wa ile aya. Kwa najaribu kuiangalia leo kidogo nyumbani, kiamka tani imeinukua haikusave kompyuta. Ile aya mwisho yanena inna hudna ilaika, inna hudna ilaika. Hii aya imezoeleza kiswa hiki mwisho wale, yani ya Allah tumetubia. Hudna, ukirudi angalia hiyo hudna, he dali hudna inamaanisha nini? Wanatafsiri wanena ai anabna warajana watubna ilaika. Maana yake ya Allah tumerudi, tumetubia, tumepiga maondo mbele yako. Sasa baadhi ya wanazuoni wakasema kwa sababu walirudi kwa Mwenyezi Mungu wakajiita jina Al-Yahud, yani wao ni watu wa kurudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wao ni watu wa kutubia kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio ile walladhina hadu, na wale walorudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Pia ziko hata kwenye suratul Munafiqina ama suratul Juma, ile qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u Allahi fatamannawul mauta in kuntum sadiqin wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat. Siko katika suratul Juma.
Lan yatman.
Hadu ni hudna, hada yahudu haudan wa hudan, kama ile kasama yaksimu qisman wa qasiman, ndio akapatikana ina la nani? La Qasim. Na hapa imetokana na hada yahudu haudan wa hudan, ndio akapatikana nani? Alyahud, watu wa kurudi kwa Mungu, watu wa Mungu. Hii ni moja katika nadharia. Kuna nadharia sema la Hud au Yahud, Yahud wa dhali ni mmoja katika vijana wa Nabii Allah Yaqub ambaye ni namba 4. Simawajua wale wana wa Nabii Allah Yaqub walikuwa 10 na ngapi? 12, akiwemo Nabii Allah Yusuf, Benyamin, nani. Sasa kuna mmoja alikiamkuliwa Yahud, kilugha yao kwa dhali Yahud. Sasa kipindi fulani Walikiankuliwa Bani Israil kipindi fulani kirefu ya. Kisha baada ya muda tumbo la Yahud ndio lilikuwa na nguvu, likatawali ukoo hunu wa Bani Israil, wakalibadilisha jina la Bani Israil wakajiita sasa ni nani? Yahudiyin. Waarabu wakaja wakaligurisha Yahud kwenye lugha ya Kiibrania, wakalitia kwenye Kiarabu, wakabadilisha dhali wakaifanya dali. Na hii iko sana kwenye lugha, uyagurisha maneno yakipekwa kwenye lugha nyingine kisha yakapigwa pigwa msasa baadhi ya harufu, kwa sababu Mwarabu kwake kutamka dali ni rahisi kuliko dhali katika Yahudi. Hata wewe utatamani kutaka kunena Yahudi na ukitaka kunena Yahudi, ipi ni nyepesi katika ulimi? Kwa hivyo wakawa sehemu ya wajukuu wa Nabii Allah Yaqub ndio walikuwa Mayahudi, si wote, si Bani Israila wote, lakini ni jina lilikuwa na pawa, na mwenye pawa ndio anaotukua ina siku zote. Hata katika familia ukirudi nyuma kwa mababu utakuta unwani unayoitumia wewe nyuma haikuwa hiyo, na unwani hiyo ya tenga wengine. Mfano leo masharifu wa mkuliwa mathalan Jamal al-Layl. Jamal al-Layl haifupishi ukoo wa Ali Baalawi, ni kundi fulani lililokuwa kwa upande huu, nafikiri ni mmoja katika mababu zao, lakini juu kuna tandu pana zaidi. Wahakadha kila kabila. Nimetaja hili kwa sababu yangu, hakuna mtu ataningilia kutaja lake, sio sitaki kutaja watu ya. Ala kulli hal. Kwa hivyo kwa msingi hunu nafunga darasa yangu daima. Kwa msingi hunu yana kama makumbuka nitakuja kurudia. Mayahudi si Bani Israili, ni sehemu katika Bani Israili. Kwa sababu Mayahudi ni Yahudiyin, kwa sababu tulikuwa tunaweza kunena katika wana wa Israeli, yani wana wa Yaqub, kulikuwa kuna Yusufiyun, kuna Yahudiyun, kuna Benyamiyun, endelea mpaka mwisho. Yani kuna matumbo 10 na ngapi? 12. Kwa nini tumbo moja katika matumbo 12 likawa litatumika jina lake kufupisha Bani Israila wote? Kwa nini? Kesho insha Allah taala tutakuja kuieleza hii, kwa nini lilitukua jina lao na mpaka dini ikaitwa dini ya Kiyahudi. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin tahirin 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 tahirin.